Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hii ni AyoTV exclusive na tuko chuo cha SAUT, na moja kati ya story kubwa iliyotrend wiki iliyopita ama mwishoni mwa mwezi Novemba ni ile ya wanawake kuvishana pete Mwanza, na tayari kesi iko mahakamani lakini tukaona sio mbaya kwa sababu inasemekana Janeth Julius ambaye ni mmoja kati ya watuhumiwa kwenye ile kesi ni mwanafunzi wa chuo cha SAUT na alikuwa akisoma sheria. Tukaona sio mbaya tuje kwenye chuo cha SAUT tuone, yani kama itatokea atapata dhamana. Je, watampokea ama ataendelea na masomo yake kama kawaida, ama sheria za chuo zikoje endapo mtu atakutwa na tuhuma kama hizo?
Ndio, yule binti anaonekana kwenye zile picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii. Anaitwa Juliet Julius. Ni kwamba ni mwanafunzi wa SAUT na alikuwa anasomea shahada ya kwanza ya sheria, na kwa sasa hivi alipaswa awe mwaka wa 4, lakini kulingana na mienendo yake mpaka sasa hivi kuna kipindi kirefu hajaonekana chuoni. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba alikuwa mwanafunzi wa SAUT au ni mwanafunzi wa SAUT, lakini kwa kipindi fulani hajaonekana katika mazingira ya chuo.
Baada ya kuiona ile video ikisambaa kwenye mitandao, kama chuo iliwashtua?
Kwa upande wetu tulizipokea kwa mshtuko kidogo, kwa sababu ni kitu kigeni kwa nchi yetu na pia kwa SAUT kwa ujumla. Ni kwamba kulingana na taratibu au sheria zilizopo nchini ni marufuku au hairuhusiwi watu kufunga ndoa za jinsia moja au kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Lakini kutokana na kwamba taarifa tulizipata kupitia mitandao ya kijamii, tulizipokea kwa mshtuko kidogo, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vigeni kwa nchi yetu na kwa utamaduni wetu.
Tunafahamu tayari kesi iko mahakamani na hatuwezi kuingilia, lakini tuliomba kufahamu sheria za chuo pale mtu anapotuhumiwa na makosa kama haya, sheria ikoje?
Kwa upande wetu sisi kama chuo ni kwamba kuna sheria ambazo zinatuongoza kwa wanafunzi, wafanyakazi na watu mbalimbali ambao wanakuwa wana mwingiliano na taasisi yetu kama chuo. Na kwa wanafunzi tuna kitu kinaitwa student bylaws, ambao sheria zinazomuongoza mwanafunzi kipindi anapokuwa kwenye mazingira ya chuo au kipindi anachokuwa nje ya chuo. Kwa upande wetu sheria zinasema kwamba mwanafunzi yeyote haruhusiwi kujiingiza kwenye mahusiano ya jinsia moja. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kimeainishwa kwenye student bylaws au sheria zinazomuongoza mwanafunzi. Na kwa hapa kwetu ni kwamba endapo mwanafunzi apatikana na uthibitisho kwamba alikuwa amejiingiza kwenye vitu kama hivyo, moja kwa moja anakuwa anaondolewa chuoni, kwamba atakuwa tena sio mwanafunzi wa chuo. Na hii ikienda sambamba na sheria za nchi yetu kwamba hairuhusiwi raia yoyote wa Tanzania kujiingiza kwenye mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo hususan kwamba kwenye swala hili ni kwamba kweli amevunja sheria ya nchi, na kama walivyosema swala hili tayari lipo mahakamani kwenye vyombo vya sheria. Ni kwamba kwa upande wetu tutasimamia kwenye upande wa sheria zetu kwamba sheria zinazomuongoza mwanafunzi kipindi anapokuwa chuoni au kipindi anachokuwa nje ya chuo, kwamba amejihusisha na kitu fulani kama hili swala la kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Kwa upande wetu ni kwamba mwanafunzi moja kwa moja anaondolewa kwenye orodha ya wanafunzi wanaosoma SAUT. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa haipo tena chuoni, ataondolewa chuoni.
Baada ya mahakama kutoa maamuzi yake, hakuna namna ambavyo anaweza kuja kuendelea na masomo.
Kwa upande wetu hataweza kumpokea tena kama mwanafunzi, kwa sababu moja kwa moja sheria ambayo imeainishwa kwenye baadhi ya vifungu katika ile sheria inayomuongoza mwanafunzi chuoni ni kwamba mwanafunzi yote atakayejihusisha na mambo ya mahusiano ya jinsia moja, moja kwa moja anakuwa tena sio mwanafunzi. Kwa hiyo kwa upande wetu hata kwa mfano mahakama ikamruhusu au ikamwachia kwa dhamana, moja kwa moja hawezi tena kuwa mwanafunzi, kwa sababu moja kwa moja atakuwa ameshajiondoa katika orodha ya wanafunzi.
Tunafahamu hiki ni chuo cha dini. Tukio kama hili ni la ngapi kutokea hapa chuoni?
Ni kwamba ni kweli chuo chetu kinasimamiwa na Kanisa Katoliki Tanzania, Baraza la Maaskofu. Naweza kusema kwamba kwa upande wetu ni kama tukio la kwanza, kwa sababu haijawahi kuripotiwa au haijawahi kusemwa kwamba kuna vitendo kama hivi. Lakini kwenye jumuiya ya watu wengi ambao wanaishi pamoja, kwa mfano vyuo, mazingira tofauti tofauti, yanaweza yakawafanya wanafunzi au watu wengine wakawa kwenye mahusiano ya namna hii, lakini kwa kificho. Lakini kwa upande wetu hapa hatuna ripoti yote ambayo ishawahi kutolewa kwamba tayari kilishafanyika kitu kama hiki au kuna vitu kama hivi vinaendelea. Ni kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema.
Hili tukio limewaharibia kwa kiasi gani kama taasisi?
Naweza nikasema ni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukilinganisha kwa upande kwa hali ya sasa hivi, dunia imetanuka sana kiutandawazi. Na ukiangalia kwamba kitu kidogo kwa haraka sana kinaenea eneo kubwa. Na ukiangalia kwenye vyuo vyote Tanzania hatujawahi kusikia moja kwa moja au kuona video moja kwa moja kwamba wanafunzi wa chuo fulani amejiingiza kwenye mahusiano ya jinsia moja. Ni kwa mara ya kwanza tumeona SAUT. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imeharibu ile picha au picha nzima, imeharibu ile tuseme hali, imechafua hali ya hewa ya chuo moja kwa moja kwa sababu ya kitu hicho. Kwa hiyo naweza nikasema imeharibu sana ile taswira ya chuo.
Okay. Kuna simu yoyote ambayo mmeipokea kutoka kwa wazazi ama wanafunzi wakitaka kujua, wakiulizia juu ya tukio hili?
Hapana, mpaka sasa hivi hatujapokea, ukilinganisha kwamba kipindi ile video ilipotolewa, ilipokuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wengi tulipokea baadhi ya simu au messages wakiuliza kuhusiana na hili swala. Lakini kutokana na kwamba baadhi ya vyombo vya sheria vimeshachukua mkondo wake, ni kwamba watu walinyamaza baada ya kuona kwamba tayari serikali vyombo vya sheria vimeshachukua nafasi yake. Lakini kwa upande wetu tumeamua kuliongelea hili kwa sababu kuweka jamii ya Watanzania wazi kwamba ni kweli swala hili lipo na kweli mwanafunzi huyu Juliet ni mwanafunzi wa SAUT, na ila kwa kipindi kirefu hajaonekana katika mazingira ya chuo, maana yake hakusoma kwa kipindi kirefu, lakini kwa mwaka huu alipasa awe tayari mwaka wa 4 akichukua masomo ya sheria. Lakini ni kwamba tumeamua kulisemea hili wazi ili Tanzania kwa ujumla, umma ujue kwamba tupo moja kwa moja na serikali kuona kwamba vitendo kama hivi haviendelei tena katika nchi yetu. Naweza nikasema kwa wanafunzi wengine au wazazi au jamii nzima ya Watanzania ijue kwamba sisi kama chuo hatuungi mkono haya mambo ya jinsi za ndoa za jinsia moja au mahusiano ya jinsia moja. Ni kwamba sisi tuko bega na bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba sheria ambazo zimewekwa na serikali zinatimizwa au zinafuatwa, na pamoja na sheria za chuo moja kwa moja zinafuatwa na wanafunzi wote. Kwa hiyo hatuliungi mkono swala hili, na pia tunaomba serikali au vyombo husika vinavyoshughulikia swala hili vilisimamie vizuri na ziweze kuchukua ziweze kufanya sheria ifuate mkondo wake.
Okay.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.